Leo nataka ni mshauri Rais Samia kuhusu kesi ya Mheshimiwa TunduLissu. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza muda mrefu, mbona huzungumzi chochote kuhusu kesi ya Mheshimiwa TunduLissu au una hasira na TunduLissu kwa sababu alikubloku kwenye mambo ya Magufuli na nini? Hapana. Cha kwanza mimi naweza nikasema mimi kama mimi huwa namwombea uhai na afya njema yule bwana. Ushanifahamu eh? Kule gerezani mimi nimekaa kesi hizi za serikali za kupewa, unapewa kesi unapelekwa huko na nini. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kesi yangu nilimaliza wakati huu wa Mheshimiwa Rais Samia. Sawa eh? Sasa kitu kimoja ambacho nataka ni mshauri Rais Samia, namkumbusha kwanza, sawa eh? Sasa hivi una maadui wengi, ushanifahamu uzuri, na kila mtu ana maadui. Sisi wote, hata mie siko serikalini, siko nini, lakini kila mtu ana maadui, ushanifahamu uzuri. Sasa kuwa makini, kuwa makini kwa sababu hakikisha usalama wa Mheshimiwa TunduLissu upo wa kiwango cha mwisho. Yaani kama ulivyojiwekea usalama wewe na mambo yako, nadhani nikusii level hiyo hiyo umwekee usalama huyu bwana, nikimaanisha ikitokea leo kwa mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu Mheshimiwa TunduLissu akafariki, itakuwa ni kabaya. Penta itakayotokea itakuwa ni penta moja ya hatari kinyama, si umeelewa? Sijui utaeleza nini ulimwengu na dunia na Watanzania na majirani na kila mtu angeweza kuelewa kwamba yule bwana amekufa natural cause, yani natural death. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo naweza nikakusii mpe special treatment Mheshimiwa TunduLissu, sawa eh? Mpe daktari, sawa. Hivi ni vitu vya wewe kuongea, hamna hata unachokitoa, ni wewe kuongea tu. Apewe madaktari wawili, wao wanamwangalia, wanamsurveillance, mfungie CCTV camera, tena zile ambazo zina ni two ways ikiwezekana, ambazo unaweza taka akaongea bwana kitu fulani, mtu akasikia, mwekee yani special monitoring, ushanifahamu eh? Watu wa CCTV camera wanamwangalia 24 hours. Mpe chumba kizuri, yaani ukiwezekana kama hata ukampeleka ukamhamisha Ikulu ndani humo ukamuhifadhi kwenye chumba fulani, fanya tu hivyo, ushanifahamu eh? Mpe chakula kizuri, mwekee ambulance ambayo iko standby 24/7 just in case akiumwa, akipata jambo lolote, kwa sababu ikitokea bahati mbaya huyu bwana limemkuta tu alafu hakuna ushahidi wa kuelezea wa kujitosheleza, inaweza ikawa mbaya sana kwa upande wako, kwa sababu wewe, nakukumbusha tena, nimekwambia kila mtu ana maadui, na wewe kuna watu pia huenda nakutafutia nafasi wa kukuchomekea. Watu wanaweza wakaweka mipango yao wakafanya jambo hapo, yule bwana tu ghafla yeye kakata moto, ushanifahamu eh? Yes, kumbuka huyu ni mtuhumiwa lakini ana utofauti na wengine na watuhumiwa wenzake kwenye magereza. Ushanifahamu? Kesi yake kidogo na utofauti na hadhi yake pia ya utofauti, ana hadhi ya urais. Ushanifahamu? Nikimaanisha anaweza akatoka kesho kutwa akaja kuwa rais. Ushanifahamu? Ama huenda wakati angekuwepo Oktoba, maumivu kidogo kuisema Oktoba 29, lakini huenda angekuwepo Oktoba 29, huenda angeshinda, angeweza akawa rais. Who knows? Mtaniwa radhi, unajua Oktoba 29 ina mambo mengi sana ambayo fuck. Hivyo. So si wengine inatu nini tukisikia Oktoba 29 is very frustrating. Kwa sababu tunaona watu waliokufa, tunawakumbuka kwenye vitu. Namkumbuka yule mama wa Arusha, mimi nilikuwa niko Arusha, yule mama anakimbia, anapigwa risasi ya mgongo. Fuck that shit blade. Kuna vitu haviwezi kutoka kichwani unajua eh? Yeah, so anyway, the guy, make him alive by any means. Ukiweza kumhamisha, ukamhamishia nyumbani, ukamhamishia sijui Magogoni, ukamhamishia huko wapi Chamwino, ukampeleka jeshini, mweke sehemu somewhere safe mpaka jambo lake litakapoisha, for the good ya wewe pia, umeelewa? Kwa sababu yule ni binadamu, usibeti uhai wa binadamu, you understand? Mimi nachoweza kusii siku zote huwa napenda kukushauri vitu vizuri tu, na nimekushauri vitu vingi. Umevifanyia kazi kuhusu NIDA, umefanya kazi kuhusu BBT kilimo, umefanyia kazi Azam kuwekwa pale na nini, vitu vingi huwa natoa, unachukua, unafanyia kazi. So nikusii sana, yule ni binadamu kama binadamu wengine, you understand? So just take precautions za just in case. That's all.